Mtazamaji wa Boxing Safari, nipo Magomeni huku. Nipo katika ofisi za Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Zoezi la upimaji afya likiendelea, na miongoni mwa bondia ambaye tayari ameshapima afya ni Ali NGWA'NDO kutokea kule Manzese, ambapo ana kibarua dhidi ya jirani yake Karama Khalidi kutokea pale Magomeni. Ali NGWA'NDO, tumeshapima afya hivi sasa, bila shaka zoezi limekwenda vizuri. Una lipi la kuambia, tukianza na mashabiki sasa wa ngumi kutokea Manzese na Dar es Salaam kwa jumla na Tanzania, una lipi la kusema baada ya tukio hili?
Mi cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa na tumepima afya vizuri, na nina imani afya yangu ipo vizuri kwa sababu mi najilinda sana. Ya. Chengine naambia mashabiki, yani jambo lishawadia. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuja kuangalia burudani siku ya tarehe 26 ndani ya Bongo Plaza.
Ali NGWA'NDO, watu wanajiuliza baada ya kuonekana Morogoro mwezi wa tatu, sijui ile bila shaka kuonekana mpaka hivi sasa kwenye kufunga mwaka. Ulijichimbia kwa nini? Mechi ama ulikuwa unajipanga kwa ajili ya vibarua vingine?
Tulikuwa tunajifua na kama hivi game imekuja, tumekubaliana, kwa hiyo tunafanya kazi. Kwa hiyo wategemee surprise nyingi sana zitakuwepo siku hiyo. Mimi siongei nitampiga raundi ya ngapi, ila huyu kumpiga lazima bondia, yani kumpiga lazima yani.
Alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa Ali NGWA'NDO ama mabondia wengi wanamdharau kulingana na taswira ya muonekano wake kwenye mwili wake, lakini amesema atawastaajabisha watu na ataibuka na ushindi dhidi yako. Bila shaka ulisikia. Wewe umeipokeaje?
Mimi kama mimi si mdharau bondia. Kalama ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi. Kuna bora alafu kuna bora zaidi. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumwambia Kalama, simdharau, ni bondia mzuri ila afanye mazoezi kweli, kwa sababu anakutana na Ali NGWA'NDO. Wanamjua Ali NGWA'NDO kwamba ni nani. Ya, kwa hiyo afanye mazoezi, tuje kuonesha mchezo mzuri. Mimi sitaki tuoneshe mchezo mbaya. Mimi nataka kila mtu ambaye atakayelipa kiingilio chake au mtu yoyote atakayelipa kingamuzi chake awe anaona ladha kwamba da watu wamepigana. Ya.
Tukimalizana na Kalama kwenye uzito wako, yupi ambaye unamtizamia?
Mi bwana, mimi ninachoomba ni kikubwa sana kilio changu. Mimi nilikuwa naitaka international match. Uwezo ninao, yani sijui nisemaje.
Mechi ya kimataifa.
Ya, kila kitu ninacho, mimi nina uwezo, nina imani.
Basi kwenye kimataifa huko huko, yupi ambaye unamhusudu kwenye uzito wako?
Mabondia wengi, mimi siwezi nikasema namtaka mabondia.
Wapo wengi, ila kuna wale ambao ni top, ambao unasema hapa mimi nikipata game yake huyu nikimpiga nishatoboa.
Mimi kama mimi nataka mabondia kutoka South Africa, kwa sababu mabondia wa South Africa wanaonekana wana changamoto sana kuwapiga. Kwa hiyo waje wale tuwapige sisi. Mimi
Muonyeshe umwamo.
nina uwezo wa kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana.
Ndani au nje? Unataka mechi ndani au nje?
Yaani mechi hapa.
Hapa una wadau wanasema kwa mechi za ndani zikichezwa hapa mnabebwa.
Hapana. Uwezo unaonekana, mtu anacheza, uwezo unaonekana, uwezo ukabebwa hivi hivi, maanake ukibebwa na wewe jishikilie. So unabebwa tu, mtu anakubeba mpaka unataka kudondoka, anadhani anakubeba vipi.
Tukirudi kwenye Boxing on Boxing Day, usiku wa mabingwa, tumepima afya, zimebaki siku kadhaa. Neno moja kwa Watanzania kuelekea kwenye pambano lako.
Mimi napenda Tanzania walipie visimuzi vyao na chengine wakate tiketi, wapate kuwaona watu wote waliotangazwa kwenye vituo ambavyo vinapatikana tiketi, wakate tiketi, na hata wakija Manzese pale watazikuta tiketi zipo, ya ili mradi waende kuliangalia pambano hilo.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Ali NGWA'NDO amemalizia hapo kwa kuwataka Watanzania wakate tiketi na walipie vingamuzi vyao ili waweze kushuhudia mchezo mzuri, ngumi nzuri kutokea kwake dhidi ya Khalid Kalama. Na vile vile amesisitiza kwa mapromota kwa safari hii baada ya kibarua hiki kumalizika, anataka kibarua cha international match, hasa mabondia kutokea kule South ambao wanaonekana kuwa na challenge kubwa kwa Watanzania. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nipo TPBRC hapa nikiendelea kukujuza yote ambayo yamejiri baada ya zoezi la upimaji afya kwa mabondia ambao watazichapa kwenye pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023 Bongo Plaza.